Iliyo nayo akupe wewe.
Amina.
Wewe Mungu wangu akupe macho uweze kuona mambo ili uwe mshindi juu ya vita mbalimbali unayokutana nayo katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Siku moja wanakushuhudia na kushuhudia mambo haya mawili yatakusaidia ukiwa na macho ya kiroho, ukiwa na macho ya rohoni. Siku moja nimetoka kanisani, nilikuwa katika mkoa fulani, nimetoka ni usiku, nikafika nyumbani umeme umekatika, lakini nilikuwa nimechoka. Nilikuwa na desturi, nikifika tu nyumbani kama ni usiku sana, napita hotelini na kula, alafu nikifika tu ninaingia tu ndani, naingia kitanda changu nimetandika na neti, nafika tu najitupia kitandani. Siku hiyo nimefungua, sikiliza maajabu, nyumba ni nzuri, nyumba ni ya block. Nilikuwa naishi nyumba ya vyumba vitatu na sebule, nyumba ya block, nyumba ina vigae, nyumba ina ceiling board. Huwezi kuamini kwamba joka au nyoka anaweza kupenya wapi. Nilipofika siku hiyo nimechoka, nimefanya huduma, nimeshuhudia, nimeombea watu mahali. Nikarudi nikasema, Mungu wangu, nikifika nijitupie kitandani, kesho asubuhi, hata nilikuwa sijala, kesho asubuhi nikiamka taenda kupata chai, naendelea na kazi ya Mungu. Nilipofika ndani nimefungua mlango, nikaingia, nikafungua mlango wa chumbani kwangu, nikafika chumbani. Nilipofika chumbani nikasikia chumba chote kinanukia wali. Wali kama unavyoona majarubani wakati mpunga umekomaa, chumba chote kinanuka mpunga uliokomaa. Nikajiuliza ni nini? Kwanza Mungu akupe uwezo wa kutambua mambo ya kiroho. Nikawaza humu ndani sina mchele, sina wali uliopikwa, nini kinanukia? Nikasema basi, ghafla ile hali ikatoweka. Shetani akagundua amesikia kitu, huyu anaweza kuishi, ile hali ikatoweka. Nikasikia manukato, perfume kali sana chumbani. Nikawaza ni mambo gani haya? Nikaomba pale pale nimesimama. Baba, katika jina la Yesu namfunga mchawi yeyote anayenishambulia kwa njia mbalimbali kwa jina la Yesu. Amen. Nilipoanza namna hiyo pakawa shwari. Sasa nataka nipande kitandani. Chumbani kwangu kulikuwa na kochi moja, sofa moja ya kukaa ambao nikiamka kuomba na keti pale nasoma neno alafu ndipo naanza kuomba. Sasa nikasema nijitupe kitandani. Moyo kaniambia hapana, hebu kaa kidogo. Kaa kidogo. Nikakaa pale. Nikavua viatu. Nikasema nataka tu nilale kidogo, kwa sikutoa nguo nyingine, sikupunguza mavazi mengine. Nikasema nataka tu hivi nilivyo, nimalize tu nilale kidogo, hata kwa nahangaika hangaika alafu niamke kuomba. Nikaondoka sasa nikalale. Nikachukua tochi yangu, umeme umekatika. Nataka nipande kitandani. Nasikia tu hebu abudu. Ndio maana itii sauti ya Mungu. Usio na utii uvivu wa mwili, tii sauti ya Mungu. Nikasikia abudu. Najisikia nimechoka, mwili unaniambia lala tu, jitupie kitandani ulale jamani, umechoka. Kumbe kitandani kuna mtego. Mtego wa mauti. Ndugu yangu hutaamini ninachokwambia. Nikaanza kuabudu. Aabudiwe Mungu wetu, nikaabudu, nikamaliza. Nikasikia kunena kwa lugha kwa muda mrefu, nikapiga magoti chini. Nikaanza kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Sijajua kilicho kitandani kwangu, nimechomeka neti. Nikaabudu, nikamaliza. Nilipomaliza sasa nikamwambia Mungu, nimeshaomba, nena kwa lugha, ngalo sasa nilale. Nikawasha tochi naangalia saa kutani. Naona sasa inaenda saa 6 kama na robo. Namlika kitandani ambapo niliwaza nijitupie tu nilale. Namlika kitandani, naona joka jeusi, ndugu yangu, kubwa, limezunguka hivi, likaje unapanda kuelekeza kichwa, likajipanga vizuri hivi, nimeweka mto, likapita chini ya mto, likalaza kichwa chake juu ya mto. Kwa maana kwamba nilikuwa na tabia nikijilaza navuta kichwa nasogeza, kwa hiyo ninapiga tu tosini hapa, biashara inamalizika. Nikaliona nilipopiga tochi namna hii, likarudi likachora S, likajikunja, likachora alama ya S, likachora alama ya S, likajikunja kitandani. Nikamwambia Yesu asante, kwa sababu huyu leo atakuwa kitoweo. Ameingiaje? Cha kwanza nilichofanya nikasema katika jina la Yesu Kristo na kufunga, hutatoka kitandani. Kama ulivyoingia hutatoka kama ulivyoingia, na kuangamiza leo kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, Wewe unayenisikiliza, unayeamini na usiyeamini, shauri yako, ila nakusaidia wewe unayeamini ujue jinsi ya kushinda vita za aina nyingine kama hizo. Nikaenda, nilikuwa kwenye chumba kingine, nilikuwa na jembe. Penda kukaa ndani na vitu vitakavyokusaidia kujilinda ama kujitetea kwa mashambulizi madogo madogo. Nilikuwa na jembe, jembe tu dogo dogo namna hii. Nikaenda nikakata neti ili asirukeruke mle, nikakata neti, neti ikamwangukia. Sikujali godoro langu lina shilingi ngapi, ilikuwa godoro zuri tu. Nikajua kwenye neti mle kile kichwa hakiwezi kuruka, kikatoka kwenye neti kikanifuata. Nikanyanyua lile jembe nikakata katikati, akajitupa namna hii, nikakata mara ya tatu, nikaponda ponda, damu zikajaa pale za kumuua yule nyoka na mafuta yale, nikamponda ponda, nikatoa na ile neti, nikafukua bonge la kitu, urefu unalingana mimi na kunizidi kidogo, jeusi, unene inalingana mkono, nikaliua. Sasa nilipoliua sasa sikulitupa nje, kukawa kuna kindoo, nikaliweka ndani ya ndoo, nikafunika ile ndoo, nikasema asubuhi ndio nakumwaga, sikumwagi usiku asije wakakufuata, na kutunza humu humu ndani. Kama uweza wa Mungu ulivyokuteka ukashindwa kudhuru, ndivyo na kuteka hawataingia kukuchukua kwa jina la Yesu. Asubuhi sasa, maajabu, asubuhi imefika, nikalitoa nikaenda kulitupa. Sasa nikafika nikalimwaga pembeni, nilipokuwa naishi ni karibu na barabara, nikalimwaga pembeni, nichimbe shimo ili nilifukie. Wakaja mama mmoja, nikashangaa ananifuata, anasema na hapo unachimba nini? Nikamwambia nimeua nyoka mkubwa. Akaja, baba, sisi kwetu hatuuagi, hatuuagi. Nikamwambia kwenu huko sasa. Ili ona wachawi walivyo ajabu, hili wali na baraka, eti joka jeusi kubwa, eti lina baraka, baraka ya kifo, eti lina baraka ya kifo, baraka ya kifo. Baadaye akamwita mwenzake, mama fulani, sitawataja majina maana bado wanaishi. Mama fulani, mama fulani njoo, fulani njoo. Yule wa tatu ndiye alivunja rekodi. Alipokuja akashika, jamani, sijui lilikuwa la nani. Yule akalopoka pale pale. Ndio nikajua aha, kumbe ni la mtu, kumbe ni la mtu. Akasema baba, mwenye nalo atakuwa alihangaika mpaka amelifikisha hapa, kumbe la mtu, kumbe wanahangaikaga nayo. Nikamwambia mama, ndio biashara yake. Akasema aje, hamna siku nyingine baba, hata kama limeingia unalipiga piga tu linachoka, unalibeba unalitupa nje. Nikasema naua. Sisi Mungu anasema alimpiga yule joka akamwangamiza kabisa, wala mahala pake hapakuonekana tena. Kama unampenda Bwana sema amina.
Amina.
Sema amina. Sasa kama nisinga alikuwa na Mungu na nisinga alikuwa na macho ya kiroho, maana yake ungefika tu unajitupia kidi, alafu lina wewe unapigwa unapigwa unapigwa, hauchukui dakika 5 ya namna ile, hauchukui dakika 5, dakika chache tu umeondoka kwa heli. Sasa mimi nataka nikuombee, nataka nikuombee pale ulipo.